Kwa Salum Kimenya, anaumenya mbele huku amesukumwa kwa kupiga moja kwa moja, ila kwa kuileta ndani sawa sawa. Ingiza ndani, Balua! Imekwenda moja kwa moja kwenye kamba. Ametumia mguu wake vizuri, mguu wa kushoto ule, akaiweka moja kwa moja kwenye nyavu. Pale golikipa utamlaumu bure, angefanya nini? Na mpira umepita sehemu mbaya. Ni nyuzi 89, watu wanaenda kucheza kuku kishingo kule, na hawachezi sana kwa sababu inaonekana bado wana jambo lingine la kufanya.
Moja kati ya maeneo mazuri sana, Edwin Balua alikev na mguu wake kushoto. Ali Salim wakati anakwenda kucheza, timing ilikuwa ya uongo, alichelewa, alidash Salum Kimenya akaizungusha Edwin Balua, imekula nguzo, imekwenda ndani, akiwarejesha Simba katikati. What a free kick!
Pale ndo unaulizwa, ungekuwa we kipa ungefanyaje? Mpira mahali ulipopita, tufanye wewe ndo kipa.
Pagumu sana pale, pagumu pana pale shehe.
Pale unabaki Zimbwe Junior akiweka kati huku ndani sasa kwa Chama. Clatous Chama anaitumbukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule, Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njooni, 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 njooni. Bado, bado, bado. Muda wa kushangilia hujafika. Anakuambia tunafunga na wala haturingi na hatuna furaha hivyo hivyo. Lakini njooni kati, mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe kubwa. Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti. Nani kampandisha lilikuwa swali, lakini kuanguka kila mmoja alikuwa anajua ataanguka tu. Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja.
Alitengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe bila kukata tamaa akaiweka. Clatous Chota Chama anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha mlinda mlango Yona Amos akichupa bila mafanikio. Hakukata tamaa Shomari Kapombe akaiweka kwenye njia, akakutana nayo Clatous Chota Chama, anaugusa na kupress na mguu wa kushoto.
Clatous Chota Chama. Chama anatumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Bocco. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mtulie kabisa na mnyamaze. Hapa ni uwanja ambao Bocco ameshazoea kufunga. Ameshawafunga Tanzania Prisons, ameshawafunga Mbeya City, ameshawafunga Ihefu, na yeyote mwingine ambaye atajisikia kuja hapo basi atakutana tena na John Raphael Bocco. Dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza hiki. Pembeni kule mwamuzi alikuwa kama anataka kuita site, aite site, lakini akati pasi inatoka ile kwa Mzamiru Yasin, John Raphael Bocco akaiweka kwenye nyavu.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo inatengenezwa, Mzamiru Yasin akaiweka chini chini, amekutana nayo John Raphael Bocco. Papa utu uzima dawa, ndicho ambacho anakifanya.
Ni Messi jina. Haya, nafasi nyingine leo kwa General Phiri, kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Esther Albert ameifunika. Na mwamuzi ameshaitoa. Salum kadi ya njano.
Aliwalazimisha akaingia, alimwacha Chilo Mkama na aliingia kwa nguvu
Aliingia nao ndani kwa nguvu. Pengine kwa marejeo haya picha kwa Slomo Master Lupanda.
upanda
Mguu wa kipa pia wa kwanza hujamgusa.
mguu.
Saido! Na hizo sio kelele za nyuki bali ni wanalunya Simba Sports. Wakiona sasa wao wamekwenda kileleni. Wanaona hapa kama ni mchezo, mechi imemalizika. Pira biriani, pira gimbi, vyovyote vile unavyotaka, ila wenyewe wako kileleni pale na alama zao 12. Ndio tafsiri haraka haraka ambao mashabiki wanaiona baada ya Saido kutumbukiza chuma cha tatu.
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty, akuanzia mbali akapiga mahesabu pale pale aliposimama mlinda mlango Yona Amos, anatoka Saido Ntibazonkiza pembeni kabisa kushoto na press. Simba anatanua uongozi jioni.
3-1 tukitokea nyuma.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza sana wachezaji wetu.
Wamepigana vita kubwa hii leo, haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Tumepata ushindi wa kwanza wa magoli mengi katika uwanja wa Sokoine. Tumepata ushindi wa kwanza wa magoli mengi dhidi ya Prison nyumbani kwao. Mara kadhaa tumekuwa tukishinda hapa, lakini ushindi wa Dusko goli moja, wakati mwingine bila bila ama 1-1, lakini safari hii kwa mara ya kwanza nimejaribu kuangalia katika historia ya vipigo ambavyo Simba imewahi kuvitoa katika uwanja huu wa Sokoine, ni miaka mingi imepita, Simba hajawahi kuandika magoli matatu katika uwanja huu, lakini hii leo kwa ubora wa hali ya juu sana Simba anaandika ushindi wa goli 3 mbele ya timu ngumu ya Tanzania Prison. Mbaya zaidi tulitanguliwa, maana yake kwamba mpinzani alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini ari ya kujituma ya wachezaji wetu, moyo wa kupambana, wakaweza kurudisha na hatimaye tumeongoza goli 3-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kongole kubwa inaenda kwa nyota wetu ambao wamepigana vita kubwa pamoja na benchi la ufundi. Bila kuwasahau mashabiki wetu ambao wamekuwa nasi kipindi kile timu inatanguliwa, bado hawakukata tamaa, wakaendelea kushangilia na hatimaye tukasawazisha na tukaongeza na tukaondoka na ushindi. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba, tulikuja hapa kwa ajili ya kwenda kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi na yote yamefanikiwa kwa 100%. Wana Simba wamefurahi na kilele cha ligi kuu ya NBC tumekipata.
Hapo ndio nilikuwa nataka tuzungumze. Leo hakuna kelele, mpira hujapigwa wala nini, mpira umepigwa mwingi na mabao ya kutosha, lakini mnyama tayari yupo kileleni na pointi 12, ushindi kwenye michezo yote minne.
Sisi ndio timu pekee ambayo tumeshinda michezo yetu yote minne tangu tumeanza kwa ligi msimu huu. Wengine wengi washapasuka pasuka sana huko, lakini mnyama ameendelea kumaintain ubora wake, na sisi tumesema tu ya kwamba mwaka huu hatufurahishi mtu, mwaka huu tunatafuta matokeo, mwaka huu tunatafuta ubingwa, mwaka huu tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba malengo yetu kama taasisi yanatimia. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo, mtu atachagua mwenyewe afurahie ushindi wa magoli matatu na Simba kwenda kileleni, ama ataendelea kusononeka eti ya kwamba sijafurahi, mpira sio mzuri. Kwa hiyo hapo sasa tunawaachia watu wenyewe wachague cha kwenda nacho. Sisi tumeshawapa matokeo kwa maana ushindi, na ushindi ndio kitu pekee ambacho tunawaahidi wana Simba, tuna uhakika wa kuwapa burudani na ni vingi vyenga, sijui biriani, sijui kachori, hilo hatuna uhakika nalo. Ambacho tuna uhakika nacho ni ushindi, na leo tumeandikisha goli 3 hapo, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeeleza mapema mpira wetu ni wa malengo zaidi. Simba iliyokuwaga bora nyakati fulani huku, iliyokuwa inacheza mpira mzuri nyakati fulani huko, ilikuwa ikija hapa Sokoine inapata ushindi wa goli 1 ama bila bila ama sare ya bao 1-1. Lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo anakwenda kumkanyaga Tanzania Prison goli 3-1. Ni performance ya hali ya juu sana, na malengo yetu sisi wana Simba ni kushinda kila mchezo.
Hili tayari limeshamalizika, pointi 3, mabao 3. Ratiba ya timu sasa na nini kinafuata?
Tunarejea Dar es Salaam usiku huu huu, ngoma hailali, na kesho itakuwa ni siku ya safari kuelekea Singida. Kwa hiyo tunaondoka Singida kesho Ijumaa kuelekea Singida kwenda kumfuata Singida Fountain Gate. Nako huko mwendo ni ule ule kwenda kupata ushindi. Tunahitaji tunakwenda kwenye African Football League, kwenye michuano yetu ya Super League tukiwa tayari tupo kileleni na alama 15.
Asante sana Ahmed.
Ahmed Ally, wengi walidhani kuumia kwa
Ushindi wa mabao 3-1 tukitoka nyuma na kupata mabao 3 hayo. Siri kubwa ilikuwa ni nini?
Cha kwanza nimshukuru Mungu kwa hii nafasi ametupa leo. Tumeamka vizuri, tumepambana kama timu. Siri imekuwa kwamba sisi tunajua level yetu. Wametufunga moja na wametangulia, lakini sisi tumejua kwamba tukiendelea kupambana tunaweza kupindua meza. Na hicho ndio muhimu sana kwenye timu yoyote. Unajua timu kubwa haiwezekani kama wamemfunga mmoja hivi mko down, alafu na nyewe mnaweka akili zenu na body zenu zinakuwa kama mmepungua vile, mmesha sema tayari tumeshindwa. Lakini tumeonyesha uwezo wetu, na mimi nawashukuru sana wachezaji wote, wamepambana vizuri sana leo.
Kulikuwa na siri gani nyuma yake Clatous? Mara baada ya penalty ya Moses Phiri, wote mlimfuata Saido Ntibazonkiza na kama kumpa hope Akachukue kwenda kupiga ile penalty ambayo alifunga.
Ndio sisi kama timu tunajua mpiga penalty ni nani, tukipata penalty wenye anapiga ni nani, umeona? Lakini penalty muda umetokea, imekuwa ni muda kama dakika za mwisho hivi. Kwa hiyo tumekuwa tunampa hope kwamba afunge ili tuwe comfortable sana, tutakuwa na 3 baada ya kuwa na 2, umeona? Kwa hiyo tumekuwa tunamuencourage tu kwamba atulize kichwa na ana uwezo huyo.
Sio kutengeneza confidence kwa sababu msimu uliopita alikuwa mfungaji bora.
Sio hivyo kwa ukweli. Kwa kwangu cha kwanza nimefikiri kwamba ni yeye ndio anapiga. Cha pili ni kwamba tumekuwa kwenye hali ya pressure kidogo kwa sababu tumekuwa 2-1 tu. Na najua kwamba tukifunga ile tunakuwa tunaongeza na 2. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa hivyo, lakini umenikumbusha hapa ni kitu kizuri sana. Ameanza kufunga, amefungua akaunti yake na naomba, namuombea na Mungu, kwa Mungu kwamba aendelee hivi hivi. Uwezo upo sana.
Tumalize kwa maswali mawili. Bao lako la pili kwenye ligi umefunga Manungu, umefunga hapa Mbeya. Unazungumziaje safari hii ya mabao ambayo umeianzisha? Lakini mwisho kuna hawa mashabiki ambao wamekuja kutusapoti leo, waliokuwa majumbani na waliokuwa sehemu nyingine tofauti tofauti.
Hiyo swali ya magoli ningesema ukweli nimependa sana kwa sababu muda mwingi napata shida sana kufunga kwenye hivi viwanja vya mkoani kwa sababu sometimes viwanja sio vizuri sana, lakini nimeshapata goli 2 na zote zimekuwa away, na sasa najua uwanja wa Mkapa utafunguka muda sio mrefu. Kwa hiyo ni hali nzuri kwangu, nasema tu, na naomba tu Mungu anisaidie, wachezaji wenzangu wanisaidie niendelee kufunga hivi hivi, kusaidia timu ndio muhimu. Kwa mashabiki wamekuja wa wengi na nawashukuru sana, naomba kwamba waendelee kutupa sapoti, na sisi tushajua kazi yetu. Kazi yetu ya kwanza ni kupambania timu, ya pili ni kufurahisha timu, ya tatu ni kuchukua mataji. Ni muhimu sana wao waendelee kutufurahisha hivi, kutusupport na kuwa pamoja. Naomba kwamba naamini kwamba wameshapata furaha na tusonge mbele, tuna mechi Jumapili, tuendelee hivi hivi. Mungu mwenyewe atatupa hicho tunachotaka.
Yes, I'm very happy. Congratulations, my players. But listen, Simba, repeat again. Play well and win. Okay? Second point, the players of Simba Sports Club don't play with Robertinho and my technical bunch with stress. We play with pleasures. It's too much different. You know? Nice football, nice change, personality of the players. Congratulations the fans, because they come here for support our players, our team, our technical bunch. But I'm very happy, because Simba Sports Club don't have a problem, just solutions. About days ago, repeat, Simba Sports Club, 10 months unbeaten in Premier League. The best performance in Champions League last season. About that, the CAF invite Simba about the nice performance, okay? In Super League. My friend, what I do? Thank you so much. I'm very happy because Simba play with pleasure. The Simba play with pleasure.